Nini haswa unafaa ufanye once ukishaitwa uende kwa interview either ya security ama ya cleaner ukiwa uko Kenya? Kuna msichana wetu ambaye ni one of our fan ambaye jana aliweza kuitwa ili aweze kwenda kwa interview, na hivyo basi akaniuliza, "KG, nimeulizwa na yule agent wako ya kwamba nastahili kwenda kwa interview. Sasa naomba unieleze kitu gani na kitu gani sana sana huwa wanauliza ili niweze kujibu, niweze kupata hiyo kazi." So guys, I decided to do this research in mattering of cleaning and security interviews, yani zile maswali ambazo sana sana unaweza kuulizwa. Natumia the word unawezwa, si lazima ati utaulizwa. Baadhi ya maswali yataulizwa kote kote, either wewe ni cleaner ama wewe ni security, utaulizwa hayo maswali upende ukatae. Na acha niseme tu kwa ufupi hapa, ni sana sana kile kitu ambacho wanataka kuangalia, wanataka kuangalia ile courage yako ambayo uko nayo, that is first, yani ule ustahimilivu wako ambao uko nao, that is first. Second, kitu kingine ambacho wanataka kuangalia sana sana kutoka kwako ni either unajua kujiexpress, unajua kuongea kitu ama lugha ambayo mtu mwingine anaweza akakusikiza na akakuelewa, ama je, unaweza fundishwa kitu na ukakishika baada ya kwamba ushasafiri, kwa sababu tunajua kazi nyingi hizi ambazo watu wengi wanakuja fanya Uarabuni haimaanishi ya kwamba walipokuwa wako Kenya walikuwa wanafanya hizo kazi, isipokuwa wanadanganya. Mimi huyu msichana nilimwambia kwamba lazima ukuwe muongo. Kuna uongo mwingine hata si dhambi, ninasema hivyo kwa sababu kuna uongo mwingine ambao unafaa kuongea, of which ina act kama unataka kujisaidia ama kujinasua kutoka kwenye mtego fulani. So kuna uongo fulani lazima uutumie endapo utakuwa unafanya hizi interview, especially kama unataka kusafiri nchi za Uarabuni. So kuna interview ambayo unaweza kuulizwa online, of which hizi sana sana zinakuwa on Skype. Unawekewa kama ni simu, kama ni tablet, kama ni computer ama laptop iko hapo. Yule interviewer ama yule Mwarabu ambaye anaku interview yuko mbali, yani yuko kando na wewe, of which yani yeye yuko Uarabuni, yuko pale Kenya. So unaongea naye tu kwa simu, anakuuliza yale maswali, ukimjibu, ukimwona kwenye simu ama kwenye tablet ama kwenye laptop ya yule agent wako, that is. Alafu kuna ile interview ambayo Mwarabu ya safiri yaja mpaka Kenya ama ile nchi ambayo uko pale ambapo upo kabisa, mwito nyote kwa pamoja, alafu awaulize maswali one on one, yani wewe uko hapo na yeye yuko hapo, akuulizia yale maswali ambayo ataka kuuliza. Alafu interview nyingine sasa ambazo tunataka tuongelelee pia ni kwamba inategemea haya maswali ambayo yataulizwa yanategemea na nini basi, endapo pale ambapo mmeenda kwa interview, ile population ambayo mmeenda kwenye interview, nyinyi watu ambao mmeenda kwa interview mko wengi kiasi gani? Inaweza kuwa mmeenda pale labda wale interview ama wale ambao wanataka watu labda wanataka watu 10 peke yake ama wanataka watu 20 peke yake, alafu nyinyi mmeenda pale maelfu ya watu ama mamia ya watu, automatic atajitahidi ili maswali yake yawe magumu ndio aweze kuchagua baadhi kidogo. Lakini ukipata kama ni mtu ambaye anataka watu wengi ama ni mtu ama ni kampuni ambayo inataka watu wengi kwa uharaka, utapata maswali ambayo yanaulizwa ni maswali machache na maswali ya kawaida sana, yani ambayo hata haiwezi sumbua mtu. So inategemea pia ni population gani ama ni watu wangapi ambao ile kazi yahitaji kwa ule wakati. So let's talk about security ambao watu wengi sana ndo wameuliza, especially wasichana kutoka Saudi Arabia na wavulana pia ambao wako Kenya ambao wanatarajia wamelipa registration kwa maagents wao na wanatarajia at any time wanaweza itwa kwa interview. Kwa sana sana, acha niongelee kuhusu security, acha nianze kwanza kwa security afu tuanze tuongelee pia kuhusu cleaning work, that is. So in terms of security, sana sana nimesema mwanzo ni uongo. CV yako ambayo itahitajika ama CV yako ambayo utaiandika ama utaiupdate kwa sababu ya security work, lazima ubandike uongo. Nikisema lazima ubandike uongo, nitaongea kwamba I'm very much sure 99% of those people who have traveled to Gulf country as security, wengi wao they were not working as a security guards back home there, walikuwa wafanyi kazi za security, lakini walidanganya kutumia uongo kwenye CV zao za kuonyesha kwamba walikuwa wanafanya security. Na hiyo inatazamia kwa sababu gani? Umeambiwa ile kazi inataka security mwenye experience ya 2 years ama 3 years, kitu kama hicho. So lazima uweke experience ambayo itakuwa inaendana na ile kazi ambayo inahitaji, of which pale utadanganya, utasema na wale ambao washasafiri tayari either nchi yoyote ile, ukumbuke passport yako imegongwa muhuri, so lazima kama unadanganya ama kama unataka kuweka ile update yako kwenye CV, uandike ile miaka kabla hujasafiri kwenda nchi yoyote, kwa sababu passport yako ina muhuri kuonyesha umesafiri, kama ni Saudi Arabia, kama ni Kuwait, kama ni Oman. So make sure that ile muhuri ambayo umegongwa ukisafiri, Kama ni experience ya kudanganya ambako unafanya kazi, iweke nyuma kiasi. Of which tukisema nyuma kiasi, kama umesafiri 2014, wewe mwambie yule mtu ama mwambie kwenye ile CV yako ya kwamba ulifanya 2012, 2013 ulifanya security car. So kwenye uongo hapa utasema kwamba ushafanya security tayari, na ukisema ushafanya security tayari, tafuta pale mahali ambapo wajua wewe ulikuwa unaona na security sana sana, pale mahali ambapo wewe ukiwa Kenya ulikuwa unaonana na security mara kwa mara, automatic ulikuwa unaona ile kazi wanafanya pale, of which ukiulizwa utajibu vile vile ambavyo ulikuwa ukiona. Mfano mzuri, unaweza ukasema wewe ulikuwa security kwenye shule, as private school. Unaweza kusema I used to be a security guard in a private school ambayo iko mahali fulani na mahali fulani. Automatic unajua wale security wa shule walikuwa wanafanya nini sana sana, kufunga milango, ushaona, kufunga milango, kuangalia milango kama imefungwa ama haijafungwa once wakati staff wameenda na watoto wa shule wameenda, vitu kama vile kuangalia fence kama imekuwa damaged, eh? Kuangalia electricity, kuzima electricity, kuwasha electricity. Those are the things ambazo ukiulizwa what were you doing as a security guard in that school, hizo ndio vitu ambazo unasema, which ni vitu ambavyo wewe mwenyewe uko ukiviona. Unaweza danganya pia Azul ukasema ulikuwa security kwa a certain supermarket. Unaona, unataja jina ambaye hata yeye Mwarabu haijui. Hata unaweza sema a KG supermarket, there was a supermarket called Chipande supermarket. Unataja tu, akikuulize kwa mwambie it's somewhere in Malindi interior, hawezi jua, hawezi taka kujua. So atakuuliza ni kitu gani ulikuwa unakifanya kama security guard kwenye hiyo supermarket. Automatically wengi mshafika supermarket, mshaona wale security kile kitu ambacho wanafanya, wanachukua ile streaming, wanaangalia mwili kama mtu amebeba gun, kama mtu amebeba kitu ambacho kitenda damage ama kitenda umiza watu, kitenda hamu watu ndani ya hiyo building ya supermarket. Vitu kama vile tu make sure that watu lazima walipe before watoke nje, wasitoke na vitu kabla hawajalipa. Kuangalia watu mwanzo ambao wanaingia, waangalia watoto. Those are the things that you have to talk. Ni vitu vya kawaida sana. Kuna swali lingine ambalo ili linaulizwa kwenye security interview na cleaning interview. Ni swali gani? Tell me about yourself. Yani anakwambia niambie kuhusu wewe. Hapa watu wengi wanajiuliza. Sasa hata msichana jana aliniuliza KG, je, nikiulizwa nijieleze mimi mwenyewe, nikiambiwa tell me about yourself nitajibu nini? It's very easy. Very easy, very easy. Hapa nimekuandikia na hii haimaanisha kwamba ukram. Unaweza sema tu I'm a hardworking person who understands my role, I'm a hardworking person who understands my responsibility. Yani kwa Kiswahili tutasema kwamba unamwambia tu mtu mimi ni mtu ambaye napiga kazi kwa bidii na naelewa kazi yangu ambayo nafanya. Khalas, basi kwisha, hakuna story hapo. Mtu akikuuliza niambie kuhusu wewe mwenyewe, inategemea ile kazi ambayo afanya. Kama ni cleaning, unamwambia I'm a hardworking person who I understand my cleaning work. Finish. Ama kama ni security, unamwambia I'm a hardworking person of whom I'm understanding my security responsibility. Kwisha. Which are the responsibility? Ku make sure ya kwamba kuna safety, kwa sababu security siku zote tunaongelea kuhusu safety, of which hapa hizi ni swali ambazo mimi nimezitoa kwa Google na ni swali ambazo sana sana zinakuwa asked, ni maswali ambayo yanaulizwa sana sana ni kwa interviews, of which ukiingia paka kwenye Google utaeleza like utaonyesha tu imeandikwa, but mimi nazi elaborate ili uzielewe zaidi, kuzifafanua, of which wanasema security is about safety. Sasa kama security is about safety, ukiambiwa which are your responsibility, utawaambia to make sure that everyone is safe where I am. Basi kwisha. Let's go another point. Ndio anaweza kuuliza have you ever worked as a security before? Hii tumeongelelea ambayo tukasema yes, of which wewe ukishaulizwa kama ushawahi kuwa kama security before, inategemea kama wale wana, kwenye quality zao ama zile qualifications zao wamesema kwamba wanataka watu wenye experience. Hapa huna budi, lazima upende ukatae, udanganye, useme ushafanya tayari kama security, na imesema kwamba unaweza ukadanganya ukasema umefanya kama shule ama supermarket ama place yote ile ambayo wajua ushaiona security na ukaona yule security anafanya nini pale mahali, of which una uwezo wa kutaja vile vitu ambavyo ulikuwa ukiona yule security akifanya pale. Aha. Mfano ukishajibu ya kwamba ulikuwa uko security na labda ulikuwa uko shule ama ulikuwa uko supermarket, anaweza kuuliza what will you do, yani kitu gani ungefanya labda ungeona ile supermarket inawaka moto, ama ungefanya nini ukiona ile shule inawaka moto. Hizi ni maswali za kijinga ambayo anakutega ahakikishe ya kwamba je, huyu amefanya security kweli ama alikuwa anadanganya.
So hapo ni rahisi kwa sababu wewe hufai kuzima moto ama wewe haujasomea kuzima moto. Wewe umesomea kama security, umemwambia una experience ya kufanya kazi kama security. So sana sana hapa tu unaweza mdanganya ukamwambia hata siku moja, unaweza mwambia tu hata siku moja ishaitokea kwenye ile shule ambayo ulikuwa unafanya, one of the classroom ilishika moto kwa sababu watu walikuwa wanafanya experiment ya moto. Hala hivyo tu. Unaweza sema tu watu walikuwa wanafanya kwa laboratory, walikuwa wanafanya experiment ya moto, nikaona moshi unatoka, na kitu nilifanya mimi nilipigia civil defense basi, kwa sababu mimi sikusomea kuzima moto, ikabidi nipigie civil defense and that's where I got experience. So nikifanya kazi kwa building yote na nikiona moto, what I'm going to do, nitapigia civil defense. Ushamaliza kazi, hakuna kazi yote hapo, either ni mwanamke ama ni mwanamume. Mtu mwingine, swali lingine la kijinga mweza kuuliza ni why did you choose Qatar and not other country? Ama why did you choose Abu Dhabi and not other country? Why did you choose Saudi Arabia and not Qatar? Vitu kama vile hapa unadanganya pia as well. Unaweza kumwambia because that country is more safer than the other, ama hiyo country nimeichunguza ama nimefanya utafiti nikaona ni nchi ambayo inaweza kanifanya mimi nikaongeza ile utaalamu wangu wa kuwa security. As simple as that. Why do you want to work as a security? Kitu gani kinakufanya wewe paka unataka kufanya kazi kama security? I need to add my knowledge. Basi unadanganya tu, vitu vya kudanganya, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajivunia kufanya kazi nje ya nchi yake, isipokuwa yafanya vile kwa sababu gani? Amepata kuna maokoto muhimu ama kuna maokoto mengi. Sasa hata huyu ambaye anakufanya interview yajua wazi kabisa wewe hutaki kwenda fanya kazi mbali, watakamani ile kazi uifanye pale Kenya, ulipwe zile zile pesa ambazo unalipwa ukiwa kule nje, lakini kwa sababu lazima usafiri ukafanya ile kazi kule, utatumia uongo ili kusecure hizi kazi. Let's go to the cleaning work. Sana sana kwenye cleaning work, at once nilikuwa nafikiria kwamba kuna practical, kuna kazi ambazo interview zake lazima ufanye practical, yani uonyeshe vile ambavyo unafanya wewe mwenyewe na mwili wako. Kazi kama driving, utaambiwa utapewa kama gari, uambiwe okay, kula roundabout hapo, enda hivi, paki gari hapa hapa na kitu kama hiyo. Of which kama hujui haujui, na kama wajua wajua. Sasa in terms of cleaning at once nilikuwa nafikiri kambe kama utapewa brush ufagie ama utapewa dust ufanye hivi na hivi, but mostly nilipouliza with an experience nikajua whatever they are looking it's courage as well. Wanataka kujua je, huyu tukimwongelesha ama akiongeleshwa ama akitumwa akiongeleshwa lugha ya Kizungu ama Kiarabu atashika? Sasa sana sana before waje kwa interview atasema kwenye hii interview tunataka mtu ambaye anajua Kiarabu ama kwenye interview tunataka mtu ambaye anajua Kizungu. Sasa kama anajua akisema kama anataka interviewer ambaye anajua Kiarabu, kama anajua Kiarabu go in that room. Kama hujui Kiarabu stay out, kwa sababu atakuuliza Kiarabu na kama hujui utajidhalilisha mwenyewe. So kama amekuuliza kwamba uende ukaongee, sana sana nataka kujua unaweza ji-express mwenyewe, si lazima English yako ikuwe vile juu sana, no. They just want to know whether you can express yourself, kwa sababu hizi kazi zote once ukishaenda kwa ile nchi ambayo waenda, automatic utapelekwa shule, utawekwa tena darasani ufundishwe vizuri, kwa sababu ile kazi ya security ambayo iko Kenya na ile kazi ya security ambayo iko nchi za Uarabuni ni kazi tofauti. Kenya security ukienda mletea ujinga ujinga na kupiga ngoto vizuri, lakini huku security hawezi piga ngoto mtoto mdogo akija akimsumbua. So lazima utekwa shule uelezwe sheria za ile nchi, kitu gani haupaswi kufanya, kitu gani wapaswa usisitize kufanya, kitu gani hauruhusiwi kujaribu hata kutekeleza, vitu kama hongo hivyo. Utakuja utekwa shule, utaelezwa tena. Kuna vitu kama cleaning wake, utakuja utaambiwa kufagia lazima ufagie hivi na hivi, ukiona kitu fulani usiokote, ukiona kitu fulani okota. So kuna hizi vitu utaambiwa. Sasa hawa kitu ambacho atataka kujua, je, huyu tukienda tukimweka shule tukimweleza hivi na hivi, akifundishwa Kizungu atashika? That's why they want you understand kile Kizungu, ajue je, huyu anaweza akaongea Kizungu na kusikia Kizungu na kufuatilia na kuelewa. That's what they want. So na haya maswali yote ambayo nimekuelezea hapa, it doesn't mean ya kwamba ukishaenda pale kwenye interview atakuuliza ya maswali. First of all, agent atakwambia, agent atakupa brief, kwa sababu agent amepitisha watu wengi sana kwa interviewers, so lazima atakubrief yale maswali ambayo sana sana yanaulizwa kwa ile agency yako. Second, haimaanisha kwamba haya maswali yote utaulizwa. Wakati mwingine yule mtu anakuja yataka watu wengi wa faster. Sasa utaenda pale tu atataka kujua kama unajua Kizungu, anaweza kuuliza what's your name, kitu kama hiyo tu, uitwa nani, are you married ama have you been married, yani kitu kama kile, ushaoa, ushaolewa, una watoto wangapi, kwa nini unataka kwenda kazi huko, watarajia mshahara pesa ngapi, vitu kama hivyo. Hata anaweza kukuuliza ukipata mshahara utafanya nini.
Ama malengo yako ya kufanya kazi Qatar ni nini? Kuna mtu ambaye unamjua huko? Kuna kitu gani ambacho kimekusukuma mpaka utakwenda fanya kazi huko? Ujue maswali tu ya kijinga, ili aongee naye apate ile time ya kufanya conversation na wewe, ili akusikie. Je, unaweza ongea ama unatetemeka ukiongea na yeye? Kwa sababu ujue utakuja patana na watu wengi, itafika time inabidi upaze sauti uongee, kwa sababu ataka kutoa watu kwenye danger. Je, utakuwa na ile nguvu ya kuongea ama utakuwa unaogopa ogopa ukiongea kizungu cha kujificha? That's what they know. That's what they want to know from you. So sana sana watu wasiogope hizi interviews. Ukiambiwa kuna interview mahali, usiogope, weka pesa yako, enda interview. Ukishapita safiri salama, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaogopa hizi interviews wakidhania labda kuna maswali mengi sana yanaulizwa ama kuna maswali magumu yanaulizwa. There's nothing kabisa, kitu kigumu ambacho kinaulizwa kule. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.